Friday ndio hiyo imeweza na kufika, mpenzi mtazamaji, na ni asubuhi ambayo hata mimi ninahisi baraka zake Mwenyezi Mungu ndani yangu. Pia nawe mahali popote pale upo, ninaamini na kujua ya kwamba unahisi hizo tu baraka na umeweza na kumshukuru Mwenyezi Mungu, maana unaendelea na kupokea hizo baraka. Kuna mtu mahali ambaye anasema ya kwamba Mungu ninakushukuru, maana nimeweza kuona majibu ya maombi yangu. Endelea na kumshukuru, endelea na kumwamini. Pia nawe ambaye haujapata majibu ya maombi yako, endelea tu na kumtegemea Mwenyezi Mungu na kuomba ili akaweze na kukujibu. Ni asubuhi ambayo hata nimeweza na kumkaribisha mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pst Benjamin Nzyua kutoka kanisa la ABC Kyondu, ambapo ninaamini na kujua ya kwamba tutaweza na kubarikiwa kabisa kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Karibu.
Basi ndugu mpendwa, ni asubuhi njema, asubuhi ya kipekee, asubuhi ya ajabu ambayo tena Mungu ametuamsha, ametutia nguvu na ametupa nguvu ili tukaweze kuendelea na maisha ya kila siku. Basi inatupasa kumshukuru Mungu na kumpa Mungu sifa kwa umbali huu ametuwezesha. Ni matumaini yangu ya kwamba Mungu amekutia nguvu, Mungu anazidi kukuangazia katika kila hali, kwa maana ni Mungu muweza wa yote. Karibu tena asubuhi ya leo ili tukaweze kujifunza neno la Mungu na tukaweze kuinuka katika maisha haya ya kiroho. Na nitaweza kusoma neno la Mungu. Neno la Mungu talitoa kwenye kitabu cha Injili ya Mathayo Mtakatifu, sura ni hiyo ya pili, taanzia kusoma mstari wa kwanza na kuendelea kufika mstari wa 6. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi, zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo, alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na manabii, nawe Bethlehemu katika nchi ya Uyahudi, u mdogo kamwe katika majumbe ya Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakaye wachunga watu wangu Israeli. Basi na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Mungu uliye juu zaidi, kimbilio letu, msaada wa karibu, Ebeneza, pokea sifa, pokea utukufu, ni kwa maana unastahili, unatupenda, unatujali, na hakika hakuna aliye kama wewe Ebeneza. Hivyo basi tunakuinulia sifa, tunasema asante kwa umbali huu Mungu umetuwezesha kufika. Sande kwa kibali cha uhai, sande kwa nguvu zako, asante kwa yote ambayo umetutendea. Wakati huu Mungu taenda kujifunza neno la Mungu. Naomba Yesu kapate kunena nasi, Mfalme ukatufunze yaliyo mapenzi yako asubuhi hii ya leo.
Na ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu tumeomba. Basi ndugu mpendwa, ninakukaribisha kwa hili neno ambayo linatukumbusha mambo ambayo yalitukia wakati wa kuzaliwa kwa Yesu, kwa maana huu ni wakati ambao tunangojea sisi kama Wakristo kuabudu na kusherekea siku kuu ambayo Kristo Mwokozi wetu alizaliwa, na kuna mambo kadha wa kadha ambayo tulijifunza kupitia kwa hii habari ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo ambaye ni Mwokozi wetu. Kuna mambo yalitukia, mambo kadha wa kadha ambayo yalikuwa funzo na yamekuwa msaada kwetu katika maisha haya. Na mojawapo ya hayo mambo ni hili ambalo tutaweza kujifunza siku ya leo, ya kwamba wakati Yesu alipokuwa akizaliwa, kuna mfalme ambaye alikuwa ametawala katika hiyo nchi ya Bethlehem ambaye ni Herode. Herode alikuwa mfalme wakati huo ama enzi zile, wakati Yesu alizaliwa. Na kuna hawa mamajusi ambao walipeleka habari kwa Herode, wakitaka kujua ni wapi Kristo amezaliwa. Biblia inasema ya kwamba mamajusi waliongozwa na nyota kuelekea kwa Herode. Na huyu Herode ambaye alikuwa ametawala hakufurahia wakati aliposikia habari ya kwamba Yesu amezaliwa. Wakati aliposikia kuna mtawala mwingine ambao ametokea wakati wa utawala wake. Biblia inasema ya kwamba Herode alifadhaika sana pamoja na Yerusalemu wote waliposikia habari ya mfalme, habari ya mtawala mwingine. Asubuhi ya leo tutajifunza sana kuhusu kuondoa Herode katika mioyo yetu, kuondoa huyu Herode katika maisha yetu. Biblia inasema ya kwamba Herode aliposikia ya kwamba kuna mfalme mwingine amezaliwa na kuna mfalme mwingine atatokea katika utawala wake, alifadhaika. Na sio Herode peke yake alifadhaika. Biblia inasema alifadhaika yeye na Yerusalemu wote. Hakuna mtawala yeyote ambaye atakayefurahia wakati atasikia ya kwamba kuna utawala mwingine ambao umetokea wakati wa utawala wake. Hakuna mtu ambaye atafurahia wakati ataona mwingine ameinuka wakati yeye anafanya lile jambo ambayo huyo mwingine ameinuka kuifanya. Na hiyo jambo limefanya mambo mengi kutoendelea katika ulimwengu huu kwa sababu ya kuweka hiyo roho ya Herode katika maisha yetu. Kwa hivyo asubuhi ya leo tuanza kujifunza jinsi ya kumuondoa huyu Herode katika maisha yetu ili tukaweze kubarikiwa. Biblia inasema ya kwamba wakati Herode alisikia habari za Yesu alifadhaika sana. Kwa nini Herode alifadhaika? Kwa maana kuna mtu asubuhi ya leo amefadhaika kwa sababu ameona mwingine amebarikiwa kushinda yeye. Asubuhi ya leo kuna mwingine amefadhaika kwa sababu ameona mwingine maisha yake yamefanana na yake. Na hiyo inatufanya ya kwamba tukose baraka za Mungu. Herode hakuelewa ya kwamba Yesu hakuja kuchukua ufalme wake. Ufalme wa Yesu ulikuwa ufalme wa kipekee. Ufalme wa Yesu ulikuwa tofauti na ufalme wa Herode. Lakini Herode aliposikia ya kwamba kuna mfalme mwingine akafadhaika. Kuna mtu ambaye amefadhaika mahali kwa sababu ameona mwenzake amefanikiwa, na kuna wakati alikuwa na shida.
Na hiyo inatufanya Mungu asitubariki kwa sababu ya kuwa na hiyo roho ya huyu mfalme. Hakutaka mtawala mwingine ainuke, na utawala wa Yesu ulikuwa tofauti na utawala wake huyu Herode. Basi aliposikia ya kwamba kuna habari imetokea ya kwamba kuna mfalme mwingine amezaliwa, Biblia inasema alikusanya wakuu na makuhani wote na waandishi wa watu, akawauliza juu ya hii habari ya kuzaliwa kwa Yesu. Nao walimwelezea ya kwamba ndivyo ndivyo ilivyoandikwa na nabii ya kwamba kuna mfalme atakayezaliwa, na wakaweza kumtia nguvu na ya kumwambia ya kwamba nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda u mdogo. Lakini hata hivyo hakuweza kutosheka. Asubuhi ya leo, ndugu mpendwa, kuna mpendwa ambaye amekasirika mahali kwa sababu amesikia ya kwamba umepata kazi, na hiyo ni roho mbaya sana. Tunahitaji kuondoa hiyo roho ili Mungu akaweze kutuinua, ili Mungu akaweze kutubariki. Kuna mtu ambaye afurahi mahali kwa sababu amesikia umepata mkate, umetunukiwa mahali pa kupata mkate, na hiyo ni roho mbaya sana. Tunahitaji kuondoa hiyo roho tunapoendelea na haya maisha, ili Mungu akazidi kutubariki na ili Mungu akaweze kutubariki na kutuinua. Haleluya. Duniani hii tunamoishi imejaa watu wengi ambao wamejaa huyo Herode katika mioyo yao, na wakajawa na uovu mwingi, na upendo ambao Mungu ametuonyesha kwetu sisi ni upendo mkuu. Kwa hivyo ndugu mpendwa, tujue ya kwamba Mungu anatupenda sisi sote. Mungu anakupenda wewe. Mungu anapenda jirani yako. Siku ya leo unaweza kupata, siku ya kesho unaweza kukosa, na siku ya kesho mwenzako anaweza kupata. Na sisi sote tunafaa kufurahia kwa sababu sisi sote ni wana wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tuondoe hiyo roho, tuondoe hiyo jambo ambayo inatufanya tusifurahi wamebarikiwa wakati wengine wameinuliwa. Biblia inasema ya kwamba kwa sababu ya uovu kuongezeka, upendo wa wengi umepoa, chuki imetokea, vitina, masengenyo, kiburi, nayo ni mambo ambayo yametawala kama jinsi yalivyokuwa yametawala wakati wa Herode. Herode alikuwa amejawa na kiburi, alikuwa amejawa na chuki. Aliposikia ya kwamba kuna mfalme mwingine ambaye amezaliwa, aliposikia ya kwamba kuna mtawala mwingine ametokea, sio Herode peke yake, utawala wowote katika nchi hii, katika mahali popote ambapo ulipo, ukisikia ya kwamba kuna mwingine ameinuliwa, kuna mwingine ameinuliwa kama wewe, unakasirika. Kwa hivyo ndugu mpendwa, tunapoendelea na maisha haya, tujifunze jinsi ya kuondoa huyu Herode katika maisha yetu. Tunapongojea kuzaliwa kwa Yesu, tunapongojea kumalizia mwaka, tuondoe huyu Herode katika maisha yetu ili tukaweze kuinuliwa. Bwana asifiwe. Ili tukaweze kubarikiwa, ili tukaweze kufunguliwa njia nyingi za baraka, kwa maana Mungu anatupenda, Mungu anatujali, Mungu ni Mungu mwenye upendo. Kwa hivyo tunapowapenda wale wengine, tunapoonyesha wale wengine na wale wengine upendo, naye Mungu atatupenda zaidi. Mungu atatufungulia njia za baraka. Mungu atatufungulia milango ya baraka. Mungu atatufungulia milango ya mapato Tunapoonyesha upendo kwa wale wengine. Kwa hivyo tunapoelekea kungojea hii sikukuu ya kuzaliwa kwa Yesu, tuonyeshe upendo kwa wale wengine, tufurahie baraka za wale wengine, tufurahie wale wengine wakiinuliwa, tufurahie kuona wale wengine wakiinuliwa kama sisi, tufurahie kuona wale wengine wakifunguliwa njia, tufurahie kuona wale wengine wakifunguliwa kuona kupata kazi, na Mungu wa mbinguni atatubariki. Bwana asifiwe. Herode wa siku ya leo ametawala wengi. Herode wa siku ya leo ametawala hata katika nyumba za Mungu. Makanisani watu wamejawa na huyo Herode, wakawa wataki kuona wengine wakiinuliwa, hataki kuona mwingine akifanya kazi ya Mungu, hataki kuona mwingine akifanya kazi ambayo inafurahisha Mungu. Wanaanza masengenyo, wanaanza vita. Vita zimejaa kila mahali, vita zimejaa makanisani, vita imejaa katika dunia. Pendwa mtazamaji, tujihadhari na hii roho ya Herode. Tujihadhari na huyu roho wa Herode ambaye alikuwa ametawala wakati huu, ambaye hata anatawala wakati huu, ambaye hata anatutawala, ambaye hata anatawala katika hii nchi wakati huu ambapo kuna mambo mengi. Kwa hivyo tujihadhari sana ndugu mpendwa, na Mungu atatusaidia sana. Tuondoe huyu Herode katika maisha yetu. Bwana atusaidie, Bwana atubariki tunapojiandaa kuondoa huyu Herode katika maisha yetu. Bwana atubariki sana na abariki neno lake. Na tuombe. Baba Mungu, katika jina kuu la Yesu, tunakushukuru. Tunasema asante ni kwa sababu wewe ni Mungu unatupenda. Mungu uliyetupenda tangu mwanzo na unayetupenda hata wakati huu. Tunakushukuru kwa sababu ya huo upendo. Tunakuomba utusaidie ili tukaweze kuondoa huyu Herode tunapongojea kusherekea na kuabudu wakati wa kukariri upendo mkuu ulionyesha kwetu, ukatupea mwana wa pekee aweze kuzaliwa kwa ajili ya maisha yetu. Mungu tusaidie ili tuondoe kila jambo ambalo alifurahishi katika maisha yetu siku ya leo. Katika jina la Yesu mwana wa Mungu tumeomba.
Ondoeni Herode ndani ya mioyo yenu. Wa mtazamaji wangu, ni fundisho ambalo ninajua ya kwamba kuna kitu umeweza na kukipokea. Wengine ninajua ya kwamba yani umetazama na ulikuwa unatazama tu mtumishi wa Mwenyezi Mungu wakati ambapo alikuwa anaendelea na kutubariki na neno lake Mwenyezi Mungu. Ukaweza hata na kuendelea na kusema ya kwamba si fulani angesikia hilo neno asubuhi ya leo, si huyu, kungefanyika hivi na vile. Lakini wewe ninakuuliza ya kwamba hiyo roho ya Herode inaweza kuwa ndani yako, basi na tuondoe. Kama umeweza na kuona ya kwamba hiyo roho tu ya Herode inaweza na kuwa ndani yako, ondoa kabisa. Maana ukiwa na roho kama ya Herode hauwezi ukafanikiwa, hauwezi ukabarikiwa. Maana Herode alikuwa, yani hiyo roho ya kuona wivu hata na chuki. Herode hakufurahia kuambiwa ya kwamba ati kuna mfalme mwingine amezaliwa mahali. Yeye aliona tu mfalme tu wa kawaida kama yeye. Yaani aliona mfalme wa kuongoza watu katika uso wa dunia kama yeye. Lakini hakujua ya kwamba ni mfalme ambaye anaitanishwa na mfalme wa mbinguni. Yaani sio mfalme wa humu humu tu, lakini hakuna mfalme wa mbinguni. Akaanza kuona wivu na akatuma, endeni mwende mchunguze mambo ya huyo mtoto, hata na mimi mniletee habari niende nikamwabudu. Lakini rohoni mwake hakuwa anataka Na angejipanga ili akaweze na kuabudu yule mtoto, lakini ajue jinsi ya kummaliza. Wengine unaweza ona mafanikio ya mwingine, unaanza kumuonea wivu, unaanza hata na kumchukia. Unaona huyu ako na mamlaka haya, ako na cheo hiki, hicho ingekuwa tu ni mimi. Yaani huyu mtu, mtoto wake amebarikiwa, mtoto wake amekuwa na hiki. Unaona, si wangu angekuwa tu hivyo. Hicho kitu kingekuwa hapa kwangu. Anaturingia, ako na hiki. Furahia mwenzako ili nawe ukaweze na kubarikiwa, na tuondoe roho ya Herode ndani yetu. Takia yule mwingine mema, mnenee mema, mnenee baraka, ili pia nawe ukaweze na kubarikiwa. Bariki yule mwingine, hata kama sio kumpea kitu, lakini mbariki na maneno ambayo yanatoka katika kinywa chako. Tuache roho ya Herode. Furahia mafanikio ya mwenzako. Furahia wakati ambapo unaona mwenzako anainuliwa, wakati ambapo unaona mwenzako anasonga, ili nawe Mwenyezi Mungu akakufikirie na akaweze na kukubariki. Ninakutakia wakati mwema, siku njema. Na kwa wale ndugu zetu ambao mnaenda katika nyumba za ibada kwa siku ya leo kuabudu Mwenyezi Mungu, ninawatakia ibada njema, ibada ya baraka. Mungu atembee pamoja nawe, Mungu atembee pamoja nanyi na pia akaweze na kuwabariki. Shalom.